Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameweza kuipata ile video ya dada yetu mama yetu, anamzungumzia Rose Muhando, ile video ambayo analia akimlilia director ambaye ameshoot video lakini video ikawa ni mbaya kweli kweli. Rose Muhando anasema kwamba nimekosea nini unanifanyia hivi? Umenilaza saa 8 usiku, tupo kazini, lakini unakuja kunitolea video ambayo ni mbovu kiasi hiki. Kwani nimekosea nini? Au sisi watu wa gospel tuliwakosea nini nyie madirector? Anasema kwamba kumbuka sisi hatuna pesa nyingi, tunajichanga. Unaponiambia kwamba nataka pesa fulani, nimejichanga sana mpaka kuipata hiyo pesa. Alafu leo hii unakuja kunifanyia video mbovu kiasi hiki. Kiukweli Rose Muhando amelia na mashabiki wengine wanalia kweli kweli. Lakini na watu wengine wanasema kwamba huenda pia anaweza kama ametumia kama kiki ili watu wakaiangalia ile video. Unajua bana, mjini ni akili. Ukiambiwa kama video mbovu, video nyeusi, lazima mimi nikafungue niangalie video nyeusi imekaakaaje. Kwa hiyo ukishaikuta ni nyeusi kweli, yeye anakuwa ameshapata views. Sometimes ni akili. Of course ni nyeusi labda kweli, lakini inaweza kutumika pia ikawa ni njia ya kuboost watu wakaenda kuitazama wengi. Tuangalie kwanza, tumsikilize dada yetu, mama yetu. Kwa wengine ni mimi ni dada yangu huyu, lakini wengine pia huyu ni dada, ni mamao kwa sababu ni mkubwa kweli kweli, ni mkongwe kwenye game. Tuangalie kwanza hiyo video ya huyu dada akilalamika kweli kweli.
Jose, director Jose, nakuita mara tatu. Hiki ulichonifanyia Mungu anakuona. Jose, nimetumia gharama kubwa kushuti hii video. Kumbuka mimi ni mtu wa gospel, sina pesa nyingi, lakini nimemwomba Mungu wangu anipe pesa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa kwa ajili ya utukufu wake. Unaenda unanifitini, unanitolea video mbaya, video nyeusi, watu hawaonekani hata sura, haina hata mwanga, haina hata ubora. Jose, dhambi gani sisi watu wa gospel huwa tunawatendea? Nimekutenda dhambi gani? Kuna ajenda gani ya siri iliyoko nyuma ya pazia? Umetuambia tukuandikia maneno ya menemene, tukakuandikia, hukuyaweka. Usiku umetukeshesha sisi mpaka saa 8 usiku. Leo unakuja kututolea video bla bla hivi kweli? Hata kama mtu mwenye simu hawezi kushuti video kama hii, na umeridhika moyo wako, naona ni sawa. Nasema hivi, aishivyo Mungu aliye hai, kadiri ile ile ulivyonifitini mimi, kadiri ile ile ulivyomfitini Mungu na kazi yake, Mungu atafitini kazi yako, atafitini na maisha yako. Nasema hivi, Mungu hatakuacha salama kwa hiki ulichonitendea. Nimekulipa mpaka senti yako ya mwisho. Mungu anajua hii dhambi ulionitendea Jose itakula mlango wako. Hii dhambi haitakuacha salama. Ninyi mnatuchukuliaga sisi watu wa gospel kama ni watu wajinga wajinga, tuna akili. Lakini nasema safari nataka mjue kwamba tuna nguvu kuliko vile mnavyofikiria. Sisi sio wajinga. Angekulipa hizo pesa karibu milioni ngapi mwanamuziki wa secular usingemtendea hivi. Mnatutendea kwa sababu mmesikia ni muziki wa gospel ndio mnatutendea hivi. Hii dhambi utaifanya mpaka lini Jose? Aishivyo Mungu aliye hai, hiki ulichokitenda kisasi Mungu lazima akulipe. Lazima Mungu akulipe. Umefanya makusudi. Miezi miwili nimefanya shooting, video inatoka leo iko namna hii. Kweli miezi miwili ndio umeedit kitu cha namna hii? Hii dhambi kwa nini unaitenda hivi? Na wewe bado ni kijana mdogo. Nasema kama ulivyoiharibu hii kazi ya Mungu, ndivyo Mungu atakavyoharibu ya kwako. Mungu hatakuacha salama, ili wewe pia uwe fundisho kwa watu wengine wanaotengeneza mambo haya, wanaumiza watu wa Mungu bila sababu. Nimekutenda dhambi gani? Kila pesa ulioniambia nilikulipa. Umetukesha kuanzia saa 11 mpaka saa 8 usiku. Ndio leo unakuja kututolea kitu kama hiki kweli? Kuna siri gani nyuma ya pazia? Nani amekushauri ufanye hili jambo baya hivi? Kadiri ile ile nasema, kama naabudu mizimu, mambo haya yatakuwa kwenye malango yako. Lakini kama namwabudu Mungu aliye hai, na ijulikane leo, Mungu hata nyamaza. Jose, hata nyamaza. Mmezoea kututendea vibaya watu wa gospel, mkiona watu dhaifu, lakini tuna nguvu na Mungu atashughulika na wewe kama wimbo ulivyosema. Mungu atashughulika na wewe Jose, kwa hiki ulichonitendea. Au nikuulize, wewe ndio mmojawapo wa wale waliolipwa pesa na kina fulani ili waniharibie jina langu, ili wanimalize, na ujue mpango mzima nyuma ya pazia. Wewe nawe ni mmojawapo. Nasema kila
Na vitaka kuangalia Juma Lokole akaja akasema kwamba ke jamani, kumekucha, afa akaweka emoji ya kulia. Akasema watu wengine tunachukulia poa kwa maneno aliongea huyu mama, lakini kwa jinsi anavyolalamika, Mungu, haki ya Mungu, Joyce Jose director atapitia kipindi kizito cha maumivu mara mia ya huyu mama. Hii comment yangu itawakumbusha kama hatoenda kutubu kwa huyu mama atakuja kujutia maisha yake yote. Wanasema kwa mwangaliage na kuwaumiza jamani, huyu mama atakuombea mpaka utoke kwa Jose uwe Yusufu. Wanasema video yenyewe iko wapi kwani jamani, mbona mimi sijaiona? Wanasema kwamba da, ukiwa unamwamini Mungu na ukasikiliza hii sauti ya laana huwezi kusikiliza mpaka mwisho, lazima uweke simu chini huku ikiwa inazungumza, then ujitafakari mangapi umefanya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. E Mungu, tusamee sisi waja wako. Wanasema kwamba mimi natokea England, I can't speak Kiswahili but Joseph umezingua sana, wewe ni mchawi. Nasema jamani, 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 pole sana Mama Rose, ila wewe ni Jose, kwa nini unamfanyia hivyo mama wa watu? Mungu akusamee bure, maisha yalivyo magumu hivi, mtu amejitahidi amekupa hela yake, kwa nini umtolee kitu kibaya? Mama yangu Rose, naomba unisamee bure, Mungu atakulipa kwa hili, usilie mama yangu, nimeumia sana, nimejisikia vibaya kweli kweli. Wasema Jose, unamjua Mungu wa Rose Muhando wewe? Yaani mimi niko pale nimekaa. Rekebisha tu hiyo video mama, mara moja, la sivyo kitakukuta kitu utakuja kujuta maisha yako yote. Wasema kama I'm from America, I don't speak Swahili but Jose ulivyofanya sio vizuri. Wasema mbona video nzuri, sema siku ya Rose ndio mbaya. Wasema Jose video zake anazinyimaga mwanga. Ileteni video kwanza ndo tuijue kama tunazika au tunapeleka mikoani. Wasema hii yote ni kutaka tu watu waende YouTube wakaangalie hiyo video ili views waongezeke. Hii ndio bongo bana jamani, akili kubwa inatumika hapo. Wasema jamani, hela inauma. Kama mtu amekupa hela yake ili umfanyie jambo lake, kwanza amekuamini, pili anategemea kupata kitu kizuri, japo hatujui story upande wa pili, lakini kama Joe atakuwa mtu muungwana, warudie tu kufanya kazi na mama. Wasema anaongea kwa hisia sana, da, imeniuma kweli kweli. Huyu jamaa Jau ushawahi kumtoaga busha. Wasema Jose brother, hiki alichokisema Malkia Rose Muhando lazima kitakupata, narudia tena, lazima kitakupata. Ulivyo mpumbavu utaona haya maneno ni ya Rose Muhando kuwa ni ya kawaida. Chukua hatua kutubu na kumwomba msamaha tena na gharama zako, hiyo kazi irudie. Tofauti na hapo, miezi mitatu ni mingi sana. Haya maneno ya Rose Muhando ni ya rana, utakuja upate kitu kizito na chenye kuumiza kwelikweli. Wasema Jose, kesho njoo kanisani mapema, la sivyo yatakukuta mambo, majaribu yatakuja kukutesa. Wasema bibi yangu alikuwa anasema ogopa sana mtu akikushtakia kwa Mungu, tena huku akilia. Rest in peace bibi yangu. Wasema kwamba Malkia Rose Muhando akirudia na director Chris hautajuta. Yule mwamba anajua kweli kweli, okay? Wasema Juma, tuletee hivyo video ya Mungu kwanza, malaika tuione. Na sisi asitutishe kila siku kulialia mtu mzima, yeye si aseme tu arudishwe lake na sio kujiliza. Wasema Jose TZ, usichukulie poa hili hata kidogo. Haya machozi hata kuacha salama. Mtafute huyu mama, mlipe fidia au rudia video yake kwa gharama zako. Mungu halali bro, utafanya kitu kizito na utakuja kuamini. Wasema kama ni kweli video ni ya gharama, ila ipo kizamani sana. Yaani Rose mweusi na huyo kapauka na huku kapaka makeup jamani. Kwa kweli hiyo video sijaipenda hata mimi. Wanasema yani baada ya video kukamilika na Rose kuicheki akagundua ni mbaya, Jose alikataa kurudia. Ama mbona kama Rose anamtuhumu mshikaji wakati inaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye hii story. Wanasema ni very sad kwa kweli. Kama ni kweli rudia kazi ya mtumishi kabla Mungu hajashughulika na wewe. So da mzee, uwe Mkristo uwe Muislamu, hii laana ikikupata lazima upate muhaho. Sema niwaambieni tu kitu, ni kweli Rose huenda akaonewa, lakini Rose ukimtazama kwa jicho la ziada utagundua huyu mama ana matatizo ya kisaikolojia. Inabidi Wamsaidie. Kwa sababu mbona nyimbo ni nzuri na ina trend nafasi ya 15 jamani, au sijaelewa video kama ni mbaya manake wala singe trend. Kwa sababu kwamba kama kweli Jose ulilipwa pesa ulioitaka na